Na Mkasalunya, Nabii wa pili na Sahalito Junior. Huwezi kuitaja historia ya taifa la Tanzania bila kulizungumzia jina la Chifu Mkwavinyika Munyigumba Mwamuyinga maarufu Mtwa Mkwawa. Alizaliwa mwaka 1855 na kufariki dunia tarehe 19 Julai mwaka 1898. Alikuwa kiongozi wa kabila la Wahehe katika Afrika Mashariki ya Kijerumani yenye makao yake makuu kijijini Kalenga mkoani Iringa. Mkwawa alipinga ukoloni wa Wajerumani, hakukubali ngome yake kuchukuliwa kirahisi. Jina Mkwawa limetokana na Mukwava, aina iliyofupishwa ya Mkwavinyika, ikimaanisha mshindi wa ardhi nyingi. Chifu Mkwawa akiwa mtoto mdogo aliitwa Ndesarasi, maana yake ni mtengenezaji. Akiwa mtu mzima aliitwa Mtwa Mkwava, Mkwavinyika, Mainya Irimwi. Mkwawa anasifika zaidi kwa kuwapiga Wajerumani katika uwanja wa vita Lugalo mwaka 1891. Wajerumani chini ya kiongozi wao wa vita Emil von Zelewski walipokea kipigo kizito kwa mara ya kwanza tangu kuundwa kwa jeshi la kikoloni. Mtwa Mkwawa, shujaa wa vita na kiongozi wa kabila la Wahehe, alijiua akiwa mafichoni mwaka 1898 baada ya jeshi la Wajerumani kumshinda vita ya pili walipokuja na silaha nzito za kisasa. Kwa hasira kali, Wajerumani walikata kichwa chake na kuondoka nacho jijini Berlin kama uthibitisho wa kumuua Mkwawa, kisha wakakirejesha tarehe 15 Januari mwaka 1954. Baada ya fuvu la kichwa la Mkwawa kuwasili Tanganyika, lilipelekwa mpaka kijiji cha Kalenga ambapo ndipo alipokuwa makazi ya Chifu Mkwawa. Mkwawa bado anaishi moyoni mwa Wahehe na Watanzania wote kwa ujumla. Ule moyo wa uthubutu na upambanaji wake umebaki kama alama ya kabila la Wahehe. Umewahi kumsikia Mtanzania anayefahamika kwa jina la Arba Manillah ambaye asili yake ni Iringa, kwa sasa anaishi nchini Ujerumani. Yeye yupo huko ila akili yake ikiwa Tanzania. Ndoto zake ni kuhakikisha vijana wa Kitanzania, Uafrika na duniani kwa ujumla wanafanikiwa katika vipaji vyao. Ni wapi katika hii dunia unaweza kumpata binadamu mwenye moyo kama Arba Manillah? Mtu anayeweza kutoa kingi kwa wengine kati ya vitu vidogo anavyomiliki. Hayati Bob Marley aliwahi kusema, usitarajie Mungu kukutendea yale ambayo huwezi kufanya kwa ajili ya wengine. Kwa kulitambua hilo, Arba Manillah alianzisha taasisi ya KUKAYE Moto Culture ambayo inasaidia kuwawezesha vijana kufanikisha ndoto zao katika sanaa na tamaduni. KUKAYE Moto Culture Center ni taasisi yenye matawi nchini Ujerumani, Tanzania na Malawi, ikiwa na lengo moja tu, kuinua na kuendeleza vipaji. Moyo wa Arba Manillah haujabeba chuki yoyote ndani yake. Ni kweli kabisa, hakuna tajiri aliyewahi kuwa maskini kwa kuwasaidia maskini. Golden Heart, Mr. Arba Manillah, mwili wake upo Ulaya ila moyo wake unaishi kwa Watanzania. Amekubali kuwa mtumwa wa waso zetu kwenye kambi ya wakimbizi ugenini. Imani zetu zipo kwenye sala tunazokuombea. Hatuwezi kuruhusu hofu ya kushindwa ikawa kubwa kuliko hamu ya ushindi. Watu wema hawazaliwi kila siku. Kwako tumeona na kuamini upendo wa kweli bado unaishi ndani ya mioyo ya walio hai. Tunaona jitihada zako za kutupigania, hata kama odds zinagoma, tunajua mkeka utatiki. Hakuna unyoofu kwenye barabara ya maisha. Ndiyo maana hakujawahi kuwepo jina la mnyonge kwenye kaburi la aliyokufa akiwa na tumaini. Pesa humaliza matatizo na matatizo humaliza pesa. Mungu akuzidishie imani katika kuzivusha ndoto za kila aliye hai. Hii ni KUKAYE TV.